Kibatari, nimekuja katika himaya yenu, nimekubali kumtoa mwanangu kafara ili niweze kupata cheo. Hivyo basi, naahidi mtachokitaka nitakitimiza.
Nadhani masharti uliokuwa na Kibatari umeelewa. Hivyo basi unaweza kwenda, na kafara itakapotimia utarudi ili nikupe maelekezo mengine.
Sawa, nimekuelewa.
Nimetumwa kwako kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, tunaomba radhi kwa jambo ambalo limetokea, na la pili, tumeamua kukubadilishia mlinzi ambaye atakayelinda kwenye himaya yako.
Sijaona sababu ya kumfukuza yule, kwa sababu sio binadamu tu anaokosea, hata sisi pia majini tunakosea. Kwa hiyo nilikuwa naomba arudishwe, aweke hata kule kwenye lango kuu. Alafu huyo jini mpya yuko wapi?
Na imani majukumu yako unayajua.
Ndiyo nayajua. Ndio maana nilipopata taarifa kutoka kwa jini Kisamaki, kutokana na uzoefu wangu wa muda mrefu, ndio maana nimefika hapa katika himaya hii.
Nadhani ushapewa maelekezo yote. Mimi ni muhimu kunilinda na mida ya chakula.
Hilo usijali, mtakula na mtashiba katika himaya hii.
Unaweza ukaenda.
Sawa, nimekuelewa. Hivyo basi nitafikishwa kwa mkuu ili nijue kwamba kitu gani ambacho atakachokifanya.
Sawa, nitapokuwa na uhitaji na wewe wakati mwingine nitakuita.
Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibata. Kibatari chana, kibatari chana, kibata, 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 kibata,
Nipo hapa kwa ajili ya kusikiliza wito wako mama yangu, maana ulinipigia simu ila nilishindwa kupokea kwa sababu nilikuwa msikitini, lakini niliweza kuona jumbe yako ya SMS ukiwa umeniita, hivyo nakusikiliza kuanzia sasa.
Ni kweli mwanangu, nimekuita kwa sababu pale nyumbani kwako unaishi wewe na mkeo, alafu kuna vitu ambavyo unapenda sana kuvitafuta usiku na unapenda kutumia tochi. Kwa kuwa mimi ni mzazi, nimekaa nimejifikiria, ile tochi inaweza ikaisha mabetri, nikaamua nikuletee kibatari.
kibatari chana, kibatari chana, kibata, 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 kibata,
Asante sana mama yangu. Hakika mimi mwenyewe sijawahi kufikiria hiko ambacho umekifikiria, na naamini kibatari hiki kitanisaidia kwa sababu ni kweli kuna wakati tochi zangu huwa zinaisha betri, na kama unavyojua nyumba zetu tumezijenga eneo la mbali na maduka yalipo, hivyo nashindwa kupata huduma zangu kwa wakati.
kibata, kibata, kibata.
Nishukuru sana mama yangu kwa hilo. Kimeayuka mama, nadhani nilishawahi kukwambia kuwa wewe ni mshirikina, lakini ulikataa. Sasa basi, hivyo ambavyo unavifanya ama unataka kunifanyia elewa unanikosea mimi pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sina uwezo wa kufanya chochote kwa sababu wewe ni mama yangu, wala sina uwezo wa kukufukuza kwenye dunia hii, ila siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufukuza. Kuwa mwema, kuwa mwema mama. Ukiweza kuwa mwema kwa Mwenyezi Mungu usiyemuona, hutoshindwa kuwa mwema kwa sisi ambao unatuona.
Mungu wangu, ghafla kibatari kimepotea, hata sijui kimepotelea wapi. Yaani sielewi, hapa nilipo nishachanganyikiwa. Subiri kwanza nirudi katika himaya ya Kibatari nikajue tatizo liko wapi.
Wawaha ameni kwenda kamilisha kafara yenyewe na mwasakaga ya mwana weshidala mwana akaina wahigona na mlume yoyose. Nikondya mtuga iwayuno wahano nikondya mneta mwenda nipande cheo katika himaya ya Kibatari na niwe muwaha na mmiliki muwaha wa Kibatari. Iwayuno wahano mwana weshidala mwana akaina gona na wechilume yoyose yudya. Nikondya kamilisha na nghali nilindie majibu gangu.
Ni sawa, ila nimekupigia simu ili unirushie hela yangu, na hivi sasa sina pesa ya kula wala sijui mke wangu anakula nini. Naomba unitumie kwa hii namba, nafikiri utakuwa umenielewa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. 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 Ya Allah, ya Allah. Ya Jabbar, ya Mutakabbir. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Mume wangu, mbona uko nje alafu unalia? Shida nini? Una tatizo gani mume wangu? Naomba uniambie. Mbona umekaa kimya mume wangu, lakini shida nini? Au sipasi kujua?
Mke wangu,
Be mume wangu,
nalia, namlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba wema na wabaya, alafu akafanya wabaya waishi na akafanya wema waishe.
unamaanisha nini mume wangu?
Naomba nikusihi kitu kimoja, mke wangu. Mimi mume wako unaponiona katika kila jambo langu ninalolifanya, basi simsahau Mola wangu na kumtanguliza Mungu wangu mbele yangu. Natamani kukuona inakuwa hivyo kwa upande wako. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa, lakini sijajua nini ambacho unamaanisha.
Oh na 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 na. Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibata. Kibatari chana, kibatari chana, kibata, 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 kibata. Ooh, kibata, kibata.
Umegonga mlango, nimefungua ili nikusikilize, lakini naona umekaa kimya tu unaniangalia.
Samahani, tena samahani sana jirani yangu. Wakati nipo chumbani kwangu, nilishtusha kusikia mlio wa nazi ukitokea chumbani kwako. Vipi jirani yangu, na usalama kweli?
Umeanza vibaya, lakini umemaliza vizuri. Umeanza vibaya kwa kusema umesikia mlio wa nazi, lakini umemaliza vizuri kwa kusema umesikia chumbani kwangu, lakini sio chumbani kwako wewe.
Hapana jirani yangu, maana binadamu usione anatembea, kumbe mtu ana matatizo kibao. Maana labda unajua wataalamu. Nielekeze basi jirani yangu, wataalamu wanapatikana wapi?
Acha kufuatilia maisha ya watu, utakufa mapema. Fuata kilichokuleta.
Jirani, jirani, mpaka niko njia jirani yangu.
Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari.
Samahani hewe mlinzi wa himaya ya Kibatari, nimekuja hapa tena, kuna tatizo limetokea. Nimekuja ili muweze kunisaidia.
Tatizo gani?
Wakati namkabidhi mwanangu kibatari, nashangaa ghafla kimepotea na sijui hata kimeelekea wapi.
Unasemaje wewe? Habari ya kupotea kwa kibatari usiniletee hapa, kwa sababu hicho kibatari wana himaya yote hii wanategemea kupitia hicho kibatari. Hivyo basi nahitaji kibatari kirudi.
Nitakitolea wapi wakati sijui hata kilipoelekea?
Naomba unisikilize kwa makini. Hicho kibatari kinategemewa na watu wote hapa kwa ajili ya kupata msaada. Kumbuka uhai wako upo mikononi mwangu. Hivyo basi nahitaji kibatari kirudi, na kibatari kisiporudi natoa uhai wako.
Kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibata. Kibatari chana, kibatari chana, kibata, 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 kibata.
Hodi. Hodi.
Kibata, kibata, kibata,
Hodi.
Karibu.
kibata.
Shemeji, karibu. Waalaikum salaam shemeji, karibu.
Haya, asante. Nimekuja kumuulizia ndugu yangu Chagama hapa.
Maanake naona sio kawaida yake watu wafike msikitini waswali mpaka wamalize, yeye awe hajafika. Lakini leo imekuwa tofauti kabisa, watu wameswali wamemaliza, lakini sijamuona. Ana matatizo au ana ugonjwa ambao umemfanya asifike msikitini?
Kiukweli mume wangu ana matatizo na sijajua hana shida gani, kwa sababu karudi analia. Nilivyomuuliza mume wangu na tatizo gani, kashindwa kuniambia, kaamua kuondoka.
Sasa kwa nini kafanya hivyo?
Hata mimi mwenyewe shemeji sijui.
Basi sawa, mimi naenda.
Basi sawa shemeji, labda uje wakati mwingine, labda yeye atakueleza matatizo yake.
Basi sawa, hamna shida.
Kwa heri bwana shemeji.
Sawa shemeji.
Haya.
Kibatari chana, kibatari chana, kibata, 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 ooh, kibata.
Kibatari, nimeshatimiza sharti moja la kumuua mke wangu. Kwa hiyo nimekuja unipe maelekezo mengine ili niweze kutimiza yale yote ambayo yapo katika moyo wangu na akili yangu.
Baada ya kutimiza sharti lako la kwanza, ulitakiwa umwingilie mke wako akiwa maiti.
Nini? Sawa, nimekubali, nitalifanya hilo zoezi kwa sababu ninayo mengi ya kuyatatua. Halitokuwa jambo zito, kwa sababu zito nahisi ni ile ambalo la kumuua limeshatimia, hilo kwangu litakuwa jambo dogo. Nitatimiza.
Sio kwa sasa, kwa sababu kibatari kuna mtu kaondoka nacho. Hivyo basi unaweza ukabeba huu mwili ukahifadhi kule. Pindi kibatari kitakaporudishwa, maelekezo nitakupa.
Sawa.
Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibata. Kibatari chana, kibatari chana, kibata, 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 ooh, kibata, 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 ooh, ooh.
Bitausi, nilikuwa na shida, nilikuwa nataka nije kwako ili uweze kuniazima nguo zako za kazi, maana kuna kazi yangu nataka niimalizie. Haya, sawa, nashukuru. Itakuwa utanisaidia kweli kweli yani, maana hata nilikuwa sielewi. Sawa, nakuja muda si mirefu, tanaona nishaingia hapo kwako. Ah, nashukuru shoga yangu.
Kajini katoto, kulikoni leo kwenye himaya yangu? Na sio kawaida kuonana saa hizi. Kuna mpya gani?
Na taarifa nzuri kutoka himaya ya Kibatari.
Ni taarifa gani hiyo nzuri ambayo umekuja nayo?
Kibatari kimepotea.
Kweli hiyo ni taarifa nzuri. Nahitaji unijulishe kila kinachoendelea kwenye himaya hiyo ya Kibatari. Sawa?
Sawa.
Na ukifanya hivyo nitakupa zawadi.
Sawa. Kukutumikia ni wajibu wangu, lakini kunipa zawadi ni upendo wako.
Oh na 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 na. Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibata. Kibatari chana, kibatari chana, kibata, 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 kibata. Ooh, kibata.